President William Ruto says the Mau Forest issue will no longer be politicized following its formal securing through a title deed that has since been presented to the Narok County government. Speaking after allocating 2.6 billion shillings to over 13,000 residents who will relocate to protect the water catchment area, President Ruto stated that the expansive forest will be fenced to protect it from encroachment.
On the last day of his two-day development tour in Narok, President William Ruto and a host camped in Emurua and drumming up support for the Kenya Kwanza administration ahead of the 2027 polls.
Kwa hivyo nyinyi mnasemaje? Ati mnasemaje?
The president further announced that the government has resolved the Mau Forest issue.
Leo nimekuja hapa na shilingi bilioni 2 na milioni 600 kulipa hawa watu 13,000. Kila mtu achukue 200,000 yake, aende nyumbani, ajipange na apange maisha yake. Na hakuna mtu tena Mau kukata miti pale, itakuwa ni rasilimali.
Na tukaweza kukuja na title deed ambayo imenunuliwa na serikali.
Leo umekuja hapa eti wale watu walifurushwa Mau na wengi wao hawana boma, hawana pahali ya kuzika hata mtu akikufa, hata mtu akiwa na kazi yoyote hawezi jenga.
Hii ndio maana wananchi wanachagua serikali. Wanachagua serikali ili iweze kumaliza shida zao zote zile ambazo wako nao.
Moreover, the head of state assured the residents of Emurua Dikirr and the larger Transmara East sub-county of enhanced surveillance.
Mambo ya vita imetosha. Mambo ya vijana hapa kupiganishwa imetosha. Mambo ya wananchi kugawanywa imetosha. Mimi nataka niulize viongozi wa hapa waungane. Na hiyo maneno ya goons na nini na nini tutamalizana nayo.
During the development tour, Mamboleo Modern Market that will house more than 250 traders laid the foundation stone. Kenya Medical Training College Student Village. President Ruto also laid the groundwork for the Johana Ng'eno University hostels, and he launched the Mogondo Charamgoi Road. Abdiaziz Hashim for Prime Edition.